Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV? Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani, lakini pia matukio tofauti tofauti pindi tunapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Moja kati ya habari kubwa na njema kwa sasa ni Christmas pamoja na sikukuu za mwaka mpya. So ni holiday season. Watu wengi wapo mapumzikoni, walioenda kusalimia familia zao hongera, lakini pia wale ambao wanaendelea na mishemishe mjini, harakati zinaendelea pia, hongereni vile vile. Na moja kati ya kitu kizuri ni wanafamilia kuwa pamoja, kukutana, kwa sababu mwaka mzima watu tunakuwa busy zaidi. Lakini katika ulimwengu wa burudani sisi hatulali, kwa sababu kila siku mambo yanaibuka na matukio yanakuwa mapya. Na ukiangalia katika ukanda wa burudani mwishoni mwa mwaka ndiko ambako burudani nyingi sana huwa zinajitokeza na hufanyika maeneo tofauti tofauti, hasa hapa mjini Dar es Salaam. Moja kati ya habari kubwa sana ambayo imesumbua wiki hii ni baada ya media tour za D-Voice. Tumeona moja kati ya interview zake akiwa anajisifia na kujiamini, kitu ambacho ni sahihi na msanii yeyote anatakiwa kuwa hivyo. Kwa sababu usipojiamini wewe ni ngumu sana mtu wa pili ama watatu kuja kuamini katika uwezo wako. Ni vigumu sana mtu wa namna kama hiyo kufanikiwa, kwa sababu wewe mwenyewe unaonyesha dhahiri kwamba hujiamini. Lakini kwa bahati mbaya zaidi katika kujiamini kwake na kujitapa, amegusa kambi ambayo huwa hawatakagi kuguswa kizembe, na naizungumzia kambi ya Konde Music Worldwide ama Konde Gang FC. Amewachokoza vibaya mno, na hapa ni kutokana na kile ambacho alikizungumza, ambayo ilionekana ni jiwe gizani, kwamba kuna recording label lakini pia kuna kikundi cha wasanii, huku yeye akiamini kwamba kuna management lakini pia kuna mkusanyiko ama vikundi vya wasanii. WCB ni management haswa, lakini huku kwingine ni vikundi vya wasanii. Sasa kauli hii imeonyesha kuwakera wana Konde Gang wengi, ilionyesha kuwakera watu wengi ambao wanaamini katika Konde Music Worldwide na kupelekea wao kuungana na kuanza kumshambulia. Lakini kitu ambacho kidogo nimekipenda ni namna ambavyo kila mmoja amekuwa akitetea upande wake kwa nafasi yake. Lakini kitu ambacho kimenikera na sijakipenda ni matusi ambayo yamekuwa yakimwagwa. Ilikuwaje na kwa nini watu wamefikia hatua ya kumbananisha na kumtukana D-Voice? Nikukumbushe baadhi ya interviews ambazo alizifanya. Moja alifanya Times FM, lakini nyingine asilimia kubwa zote alizifanya Times FM, na alizungumza namna ambavyo yeye anajiamini na hahofii mtu yoyote. Hebu msikilize hapa kwenye hii ya kwanza ambayo alikuwa anazungumzia kuhusu management.
Management. Hiyo ni management kubwa. Kuna management alafu kuna vikundi vya wasanii tofauti.
Kubwa sana.
Tofauti ni nini? Hebu niambie.
Kubwa sana.
Kwa hiyo ni management ambayo inazalisha
Nataka nijue. Ngoja kwanza, management ni nini? Kikundi cha wasanii ni nini?
Ukiangalia management mfano kama ya Wasafi ni namna tu mwenyewe unazungumza kwamba namna tu imebadilisha msanii wa Singeli kumpeleka katika namna nyingine ambayo watu pia hakuona kama kaboa. Unajua sio kwamba eti imeonekana dogo kafanya Bongo Flava lakini kaboa, au labda kafanya piano kaboa. Ukiangalia, nashukuru Mwenyezi Mungu, comment za nyimbo mitaani ni nzuri.
Okay.
Ina maana kwamba ni sehemu ambayo inazalisha, management yetu sisi inazalisha watu bora.
Yes, hiyo ni ya kwanza akizungumzia kuhusu management yake. In case ulipitwa, unasikia alichokisema. Anasema kuna tofauti kubwa kati ya WCB na maeneo mengine kwa sababu wao ni management na maeneo mengine ni kama vikundi ama ni kama kikundi cha wasanii. Ya pili alizungumzia ubora wake kwamba yeye hahofi mtu yoyote, na ukiangalia katika albums, kwa sababu alimgusa Harmonize kwamba ukiangalia watu waliotoa album ukitafuta hit song hupati, lakini mimi album yangu yote karibia magoma yote ni kama hit song. D-Voice huyu hapa akiendelea.
Tunazungumzia management. Hiyo ni management kubwa. Kuna management alafu kuna vikundi vya wasanii.
Yes, kingine ambacho alikikazia mara baada ya ku issue za management ni issue ya album yake. Yes, alizungumza kwamba miongoni mwa vitu ambavyo watu wanashindwa kuelewa ni kwamba album yake yeye imekuwa bora karibia kuliko album zote zilizotoka mwaka 2023 kwa sababu ana hit songs kibao, na ukiangalia katika album zingine zilizotoka sawa na yeye hupati hit song hizo, kitu ambacho kimezua hasira pia kwa baadhi ya watu. Nikukumbushe tu moja kati ya kitu ambacho watu walikuwa wanakizungumza ni kwamba D-Voice ametoka na promo kubwa sana Lakini alitoka kipindi ambacho Harmonize anaachia album, mara kuna upepo mwingine huko ambao tunafahamu Harmonize akiondokaga na kijiji chake nguvu yake si ndogo na wala si ya kubeza. So watu wengi walikuwa wanahofia juu ya kustand out kwa D-Voice, lakini yeye akasimama na kusema hahofii kwa sababu album yake ni kubwa, imefanya vizuri na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akailinganisha albamu yake na album zingine. Lakini kikubwa ambacho sasa Konde Gang FC wameanza kukizungumza ni namna ambavyo D-Voice amekuwa akibrag kwa sasa. Wanasema anatamba kupita kawaida na mtu mwenyewe anamwiga Diamond Platnumz, hana kitu chake, anafanya kila kitu. Je, uliona wapi mtu ambaye anafanya kila kitu akafanikiwa? Mwanamuziki wa singeli si singeli, mara bongo flava, mara reggae, kilichobakiza labda ni kuimba gospel, ni kitu ambacho tunakizungumza. Lakini kauli ya CEO wake ama bosi wake Diamond Platnumz anasema, akamgusia kwamba hata kipindi namtoa Harmonize watu walimsikia Harmonize kama anafanana na mimi, lakini kiuhalisia nilikuwa nawaambia kabisa Harmonize ana sound ya kwake na kuna siku mtakuja kunielewa. Recently Harmonize anafanya vizuri na ana sound yake kabisa. Anasema vivyo hivyo D-Voice na yeye ana sound ya kwake na watu ni swala la muda tu watamuelewa. Hakuna msanii yeyote ambaye ananiiga mimi kwa WCB kwa sababu kila mmoja ana toni yake. Lakini huku upande wa pili wanasema amebebwa sana korabo karibia za wasanii wote wa WCB, lakini bado amekuja kupambana na mwamba mmoja tu ambaye amesimama peke yake. Ina maana Harmonize wao wanamrate kama anapambana na crew nzima ya WCB, kwamba yeye ni kama yuko peke yake, lakini tunafahamu Konde Music Worldwide kuna Ibra pale, kuna yeye mwenyewe Harmonize. So ni mkusanyiko ama muunganiko wa msanii zaidi ya mmoja. Sasa hili ni moja. La pili ni kwa nini D-Voice kila anapozungumza, kwa sababu aliambiwa kwamba ikitokea kuna collab ambayo imejitokeza na Kings Music wanamuhitaji kufanya kazi itakuwaje? Yeye alisema alipo bosi wake na yeye ni hapo hapo alipo, kwa maana ya kwamba ukiwa na tatizo na Diamond Platnumz automatically tayari umeshabeba tatizo na D-Voice, kwamba hayuko tayari kumlea, kushirikiana wala kuwa karibu na mtu yoyote ambaye kwa namna moja ama nyingine iwayo yoyote ile ana tatizo ama hayuko sawa na bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz. Maoni ni mengi sana, ningependa kuyasoma, lakini kwa bahati mbaya mengine yana hasira ndani yake na kitu ambacho wanakisisitiza mara nyingi sana. Ushabiki bana haimaanishi ni uadui. Mtu shabikia kitu chako, kipende, lakini usikere wengine na usitukane wengine, kwa sababu unachokipenda wewe si lazima mimi nikipende kama unavyokipenda wewe. Vivyo hivyo anachokipenda mwingine si lazima kila mmoja akipende. Huyo ni D-Voice amesimama kwa namna yake. Tupiga story na Meja Kunta ambaye ni moja kati ya watu walimwamini mapema. Alikiri kwamba ni kweli kijana yuko vizuri na ana uwezo wa kufanya unyama kama ambavyo alisema, yeyote atakayejitokeza mbele yake na akapita engo zake basi hatomwacha salama. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Maoni yako ni muhimu zaidi, tuachie kwenye ulimwengu wa comment hapo chini.